Uliyeumbwa na Mungu, unamchukuliaje Nuhu? Unamchukuliaje Nuhu aliyebeba sisimizi wawili, akawabeba chawa wawili, akawabeba mbu wawili, akambeba kunguni jike na dume? Yeye alimbeba panya. Wewe unaangamiza, wewe unateketeza, unayatengeneza mazingira magumu ya siku Mungu akiamua tena aiangamize hii dunia, vikosekani vya kupakia. Tuishi Kiyunani. Binti Shalom, kama utabarikiwa unipe dakika moja niweze kupanda mbegu ndani ya mwili wako. Nikupe neno la uzima kwa ajili ya kujiandalia na kesho yako, maana sisi wote tunaijua leo, lakini hakuna anayejua kesho. Tunaijua saa 4, hakuna anayejua saa 5. Una sura nzuri ya upole na unyenyekevu kama Sara, na wewe umekosa kiburi cha Penina, fedhea alizokuwa nazo zilizojaa Penina ndani yake, na kujitabiria ukuu na kuwaona wanawake wengine hawana thamani. Wewe ni jamii ya Sara. Upo tayari tuzungumze mawili matatu kwa ajili ya kuikabidhi roho yako mikononi mwa Bwana?
Ndiyo, nipo.
Upo tayari? Piga magoti tumchukue Mungu kwa ajili yako. Baba, popote tutembeapo njiani, kuwe kuna giza la kiwanadamu au giza la kimungu, sisi umetupa uwezo wa kuweka nuru. Ninaweka nuru kwenye maisha ya binti huyu. Tuitoe roho ya kipenina na tuziweke roho za kina Sara. Mungu, simama naye leo na kesho. Roho yake mikononi mwako, jina lake kwenye kitabu chako. Umkumbuke asubuhi, mchana na jioni. Shibe yake ukahangaike naye mfalme. Asante binti. Enjoy. Asante sana, ubarikiwe. Na sisi ni watumishi ambao huwa tunagawa baraka tulizopewa na Bwana. Sisi sio wale ambao tunataka baraka kutoka kwenu. Sisi baraka tunazo. Mungu wetu tunayemwabudu ametupa jeuri. Utapata soda kidogo. Sawa binti, moyoni mwako tangaza mahali pote, waambie nimekutana na wahubiri wanaotoa sadaka, ambao hawaishi kwa ajili ya sadaka. Sisi kilichopo madhabahuni mwa Bwana, hicho ndicho tunachowagawia kondoo wa Bwana. Furahia upendo wa Mungu.
Asante, ubarikiwe.
Asante, asante mwanangu.
Nauza dawa ya kuua muuaji, muuaji anapita na mahakamani sipelekwi. Naomba, nauza dawa ya kuua muuaji, muuaji anapita.
Oa, vipi mwanangu? Shwari, sumu za panya ipo?
Ah, salama tu za kwako.
Salama. Sumu ya panya ipo?
Ya panya, ya mende, ya viroboto, vyote vinapatikana hapa.
Yaani mimi wananisumbua panya na kunguni. Nitapata sumu kali.
Sasa kunguni anakusumbua, kunguni si kadogo sana
Ndio ananisumbua, angalia mwili wangu, wananing'ata silali.
kweli.
Nataka nipe dawa kali mwanangu, hata kama 10,000, hata kama 10,000 nipe tu.
Ah, nayo dawa hapa bwana. Ah, okay. Wewe kweli wanakukera.
Yaani hata kama bei nipe. Yaani ananikera kishenzi.
Kweli wanakukera. Wanakukera sana. Sasa iko hapa moja.
Nipe kali, unipe kali.
Ya, ipo hapa.
Unipe kali. Unipe kali.
Sio kali tu. Sasa kali si unataka kuwamaliza wote?
Nipe kali.
Sawa.
Ya kuchanganya na maji sipo.
Ah, onda kuchanganya na maji unywe.
Nichanganye na maji nipulizie, si kwenye kitanda wananisumbua. Kunguni.
Ah, si sawa. Mimi nikajua unataka kunywa. Sawa. Hii hapa bwana.
Haya, sawa.
Safi.
Nipe na ya kunguni.
Ah, ya kunguni hapa nimeishiwa kidogo. Aji naua, naua, naua. Muuaji, muuaji naua. Naua kunguni naona imeisha hapa kidogo.
Imeisha.
Ya.
Kwa hata kwa anaendelea kuning'ata.
Basi. Ya. Siku nyingine nitakupitishia.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Imeisha ile.
Sawa.
Haya, asante. Muuaji, muuaji.
Muuaji, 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 muuaji anapita, anaua wadudu wote watambaao na warukao, sisimizi.
Safi. Muuaji anapita, muuaji ameshapita. Muuaji, muuaji mahakamani sipelekwi. Wadudu wote watambaao na warukao nauza.
Baba, shalom, shalom baba.
Salama tunza kwako.
Salama tu, shalom, shalom. Samahani kama utapenda, naitwa Mwinjilisti Isaya. Ni ungenizawadia dakika moja ili niweze kuzungumza nawe kama hutapenda.
Ah, wewe. Ah, mimi niko kwenye biashara.
Ndiyo, katika biashara yako nataka nizungumze nawe neno moja ambalo nilipokusikia ukitembea ukijinenea ya kwamba wewe ni muuaji, Ukijinenea ya kwamba wewe uone umuhimu wa kumuona sisimizi, hutaki kuwaona.
Ya. Ya, nauza. Da. Warukao na watambaao.
Unajitembea ukinena ya kwamba hutaki kuziona roho za panya zikiendelea kuishi. Wewe unatembea ukitaka kusema kwamba hutaki kumuona mende anaishi. Wewe unatembea ukinena kwa kinywa chako hutaki kuwaona nyoka wanaishi. Wewe uliyeumbwa na Mungu unamchukuliaje Nuhu? Unamchukuliaje Nuhu aliyebeba sisimizi wawili, akawabeba chawa wawili, akawabeba mbu wawili, akambeba kunguni jike na dume? Yeye alimbeba panya. Wewe unaangamiza, wewe unateketeza, unayatengeneza mazingira magumu ya siku Mungu akiamua tena aiangamize hii dunia, vikosekane vya kupakia. Kesho yako mpendwa, umeiandaaje kuziona roho za sisimizi unazoziangamiza?
Samani ndugu mtumishi.
Ndio, naitwa mwinjilisti.
Kesho sijafika.
Kesho.
Kesho yangu sijafika bado. Ndio kwanza niko leo.
Kwa hiyo uko leo ukiangamiza viumbe vya Mungu. Shuka chini tuzungumze nawe juu ya habari hii. Huwezi ukaishi asubuhi yako unatangaza sumu ya kuua panya, ukifika mchana sumu ya kuua mende, ikifika jioni sumu ya kuua kunguni. Unaua mpaka binadamu walioshindwa kuzivumilia changamoto za maisha, kimbilio lao limekuwa ni kwako. Unawaua vijana ambao hata hawajafika vileleni, hawajafikishwa vileleni, wanakimbilia kunywa sumu za panya. Ni kwa sababu yako. Unamtizamaje Mungu wa kesho? Shuka chini upate maombi. Shuka chini. Kwa kuwa unazichukua roho za mende, kama nilivyokuambia, shetani hajawahi kuumba hata mende. Hajui gharama ya kucha yako, hajui gharama ya bawa la mende. Shetani hajui tumbo la mende na tumbo la samaki na tumbo la mnyama yoyote, utumbo wake. Kaa chini tumshukuru Mungu, tuseme naye.
Sawa, kabla sijakaa chini wala sijapiga goti. Natokea dhehebu gani?
Mimi ni mwinjilisti. Wainjilisti hatuna dini.
Nasema
Sisi ni wainjilisti. Sisi kazi yetu ni kumtangaza Mungu aliye hai na mitume wake waliofanya makuu, na hatutangazi dini, hatuna dini.
kwa hiyo unanihubiria ukiwa kwenye dhehebu gani?
Jisikie uko free kunisikiliza. Sisi tunatoa ile huduma ya free popote, ukiwa baa
Sawa.
unamdharau mtumishi wa Mungu, unamdharau mwinjilisti wa Mungu.
Ante.
Ukisoma walimdharau Daudi wakamsema vibaya.
Una dhehebu? Sawa, una dhehebu unalo una?
Sina dhehebu, sina dhehebu, ninaye Mungu.
Haya, ngoja nikaue mahakamani.
Walimdharau Daudi,
Naua, naua. Naua mahakamani sipelekwi.
unamdharau mtumishi wa Mungu kama walivyomdharau Daudi. Mungu wangu atakuchapa.